Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Ferooz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolo Pagaz, unacheki PTV.
Sasa msanii anakuja pale ofisini pale hana hata nauli hana, yani hana ile 100,000, hana 200,000 wala 300,000. Akiondoka anaondoka na fedha nyingi za kutosha, anaondoka na gari ya kutembelea, yani usafiri anakuwa nao wa uhakika. Alafu mwisho wa siku anahitaji kutoka Wasafi, anahitaji kuondoka Wasafi, sawa? Anahitaji kuondoka Wasafi, akiulizwa anasema mimi bwana naona kama nimekandamizwa, naona kama nimenyanyaswa, naona kama nimenyonywa, pesa nyingi sana zinabakia pale Wasafi sijui na nini. Kwa hiyo nikiondoka tu hakuna shida. Sasa utasema kwamba wanazungumza vizuri? Utasema wanaongea vizuri? Kwa sababu ilitakiwa ni huo ni uoga, kwa sababu wanapokuja hana hata 200, hana hata hela ya kununua gari ya kusafiria, hana hata hela ya kuweza kulipa kodi ya nyumba nzuri, akalipia kodi ya nyumba nzuri, hana uwezo wa kujifanya kwamba awe ni ameimprove, kwamba jina limeshakuwa ni kubwa.
Ni wakina nani hao ambao walienda pale WCB wakiwa hawana kitu?
Wako wengi sana, wako wengi sana.
Wakina nani sasa wataje kama kuna watu walienda pale WCB kama walienda hawana kitu, sema fulani.
Sasa Harmonize alienda na pesa, alikuwa na pesa.
Kwa hiyo Harmonize ndio alienda pale WCB akiwa hana kitu.
Rayvanny alikuwa na pesa. Alikuwa na pesa Rayvanny. Hata hao wengine ambao wamebaki nao Diamond pale alikwenda na pesa nani? Sio amekwenda na pesa, amekwenda hata na usafiri, alikuwa hata na baiskeli ya kutembelea, alikuwa na pikipiki bodaboda ya kutembelea. Hakuna kitu kama hicho, anapanda daladala. Chep, nauli 300, 400, 500, 600 mpaka pale Mbezi.
Kwa hiyo Konde Boy alienda pale akiwa anapanda daladala Wasafi.
Asa, yani hiyo nauli yenyewe ya daladala sometimes anaomba kwa watu.
Kwani ukimsaidia mtu kuna haja gani ya kulalamika kwamba huyu jamaa hana shukrani, anataka fanyaje sasa?
Si maneno anayozungumza, hawazungumzi maneno ya kashfa. Wanazungumza kara kila siku, kashfa kila siku, wanazungumza maneno ya kuenjoy kila siku yani. Umeelewa? Sasa haijulikani kwamba kwa nini wanazungumza namna hiyo. Na maana inatakiwa mimi ninachotaka kuzungumza, nataka kusema kwamba Diamond kuanzia leo au kuanzia mwaka huu aachane na biashara za kuwachukua wasanii wanaozagaa kutafuta wapi wakafanya muziki wa Bongo Flava. Kama wao wanaona kwamba muziki unalipa, wafanye wao kama wao, wachukue familia zao, wachangishane kwenye familia zao, waone familia zao watatoa milioni 10, watatoa milioni 20, watatoa 30 milioni, watatoa 50 milioni, 100 milioni watatoa, lakini milioni 200 watatoa. Waende kwenye familia zao kama kweli wanajua, mimi mama ananipenda, baba ananipenda, waingie kwa mzee, mimi mzee bana nataka mimi ni mwanamuziki mzuri na nina nyimbo nzuri mzee. Kwa hiyo nikienda studio yoyote nikilipa gharama ya 70,000, 80, laki, 200,000, sawa mzee, hiyo hela itapatikana na sisi tutakuwa viko vizuri.
Kwa hiyo Nyange aachane kabisa na tabia ya kuwasaidia vijana ambao wana vipaji.
Yaani kwa sasa hivi kitu ambacho ninachozungumza mimi nasema Diamond achana na biashara za kubeba wapumbavu wengi. Wanaokwenda kuomba misaada pale, sijui mimi nataka kwenda nyimbo zangu hizi hapa, naimba nyimbo nzuri sijui na, yani aachane kabisa na mambo hayo.
Kuwasaidia
Kama ni kumsaidia mtu amchukue afanye naye mziki au afanye naye video, au sio bwana? Akimaliza hapa mlipe 100,000 yake, haya kwa heri. Full stop. Akimuhitaji tena iwe hivyo, lakini sio kama vile alivyokuwa na wabeba. Wa Nigeria kibao hawakufanya mambo hayo.
ya kubebana.
Ya kubebana wa Nigeria hawakufanya mambo hayo ya kwamba mtu bana utakuja hapa mimi nikilipwa, tukifanya mziki, tukifanya Bongo Flava, tukiimba nyimbo ikapatikana milioni 200, wewe utachukua milioni 30 au milioni 40. Hawakufanya mambo hayo kama aliyofanya Diamond, na ndio maana wasanii wote waliokuwa wanatoka pale walikuwa wanatoka pale wako vizuri, wana magari za kutembelea, wana akaunti ya pesa iko vizuri, wana mavazi yako vizuri, wao wenyewe jina lilishakuwa kubwa. Waliingia kwa nani? Waliingia kwa nani ambaye alitengeneza majina yao yakawa makubwa yani? Nitajie kwamba nani aliingia akaingia kule akatoka kule akiwa na jina kubwa, akawa maarufu, akawa anaingiza pesa nyingi, kampuni za hapa na pale zikamjua. Aliingia wapi? Hakuna mtu alifanya biashara hiyo na hakuwa hayupo wa kuweza kumgharamia mtu ambaye from nowhere akaja kuomba kazi tu pale, aanza kuomba wala mimi naimba nyimbo hizi, nyimbo hizi nisikilize, nisikilize. Akimsikiliza na mimi, sasa kaa hapa studio, nitakupeleka mimi, nitakupa gari ya kutembelea, nitakulipa fedha hizi hapa. Yuko wapi? Nani? Hayo mambo alikuwa anafanya Diamond peke yake, na kwa roho nzuri, kwa roho safi, na kwa kuthamini kwamba nisipowachukua hawa madogo hawa Basi watafeli. Kwa nini wafeli? Sasa kuna mwingine alikuwa anafukuzwa Bongo Star Search, amefukuzwa wangapi Bongo Star Search wanaokwenda kuimba nyimbo, afu then anakuja kutafuta nyimbo kwa Diamond. Na Diamond kweli kamchukua tu pale, hata nguo za kuvaa hana, hata shilingi 200 hana, hana chochote. Anauza makorokoro tu hapo Simba hapo, makorokoro ambayo hayana gharimu hata milioni, hata milioni, hata 500,000. Hayafiki hata 300,000. Leo hii ndo anapita kuropoka na vimba. Ah, mimi ni msanii mmoja mzuri. Mimi baadhi ya nyimbo ambazo alizokuwa anazitoa alikuwa anasaidiwa na Diamond. Diamond huwezi kuimba nyimbo bovu akakwambia hii nyimbo tunaitoa tunaenda studio au tunaenda studio kutengeneza video. Hawezi kwa lazima kwanza kusikilize. Ukishaimba umeimba vizuri, naambia bwana hii mistari iliyoandika hivi, hii si sahihi, futa hapa. Anaandika yeye sasa. Anakuwekea mistari vizuri, anakuongezea, yani kila kitu kinakuwa right.
Tatizo la Mondi anataka kunyenyekewa. Yaani umemsaidia mtu alafu mwisho wa siku anataka kunyenyekea mpaka mwisho wa maisha. Wewe kama nani?
Asa akunyenyekee vipi?
Sasa mbona analalamika sasa?
Tunachotaka kuzungumza kwamba tunachukua mithili kama ya Bakhresa, kwamba Bakhresa anapomsaidia mtu yoyote anayefanya naye kazi sawa, lazima yule mtu au anapita anazungumza kwamba bana, mimi bana, msinione niko hivi, msaada mkubwa umetoka kwa Bakhresa.
Kwa hiyo muda wote tunazungumza unamsifia Mondi tu au si?
Lakini hakuna mtu ambaye anapita anakaa anazungumza bana, mimi bana, bila Diamond nisingefika hapa, bila Diamond nisingekuwa hivi, bila Diamond jina lisingekuwa kubwa. Sawa?
Kwa hiyo jamaa anataka kutukuzwa.
Sio kutukuzwa. Yaani mtu inatakiwa azungumze, atoe sifa za kweli, kwa sababu sifa zinazotokea ni kwa mtu ambaye anamsaidia, kwa sababu anapoingia pale haonekani kwamba ana mtaji wa aina yoyote.
Sifiwa. Bila shaka unafahamu kwamba Nyange alisaidiwa na Bob Junior kwenye mziki wa Bongo Flava. Ulishawahi kuona siku moja Diamond Platnumz amempandisha Bob Junior kwenye matamasha yake au kwenye show zake?
Mimi katika hilo no, sikiliza basi kwanza.
Uzungumzi unataka kulikwepa hii. Unamtetea Mondi lakini kwenye kwa Bob Junior kama unakwepa hii.
Sasa kwa Bob Junior sana kuwa anaiva mimi niko juu, mimi ni mtu mkubwa, mimi namna gani? Unaona, na kitu kingine kwamba siku zote kwamba mimi sija nikimuona kwamba
Hapo naona kuna kigugumizi hapo.
no. Lakini mimi naamini sawa, nisikilize kwanza, naamini kabisa kwamba asilimia kubwa au 100% au 200% sawa, Bob Junior kasaidiwa sana na Diamond.
Nilijua tutapata kigugumizi hapo.
Yeah, of course na yeye kasaidiwa kwa sababu hakuna sehemu nyingine, hakuna nyimbo zingine ambazo anaweza kumwambia bana, naomba nitoe nyimbo hii, nataka niingie studio nifanye nyimbo hii, nifanye nyimbo hii, hii nyimbo mbaya au nzuri, anamrekebishia, anakwambia hii imekaa vizuri, unaweza kuingia studio ukaimba.
Kasaidiwa tena. Kwa hiyo Diamond huwa anamrekebishia nyimbo Bob Junior.
Mimi naamini inaweza kawa hivyo.
Unakumbuka ile ngoma ya Nenda Kamwambie?
Asa nenda kamwambie na aliandika nani ile?
Haijatoka mikononi mwa Bob Junior ile.
Sasa Bob Junior ndo anasema kwamba imetoka mkononi mwake. Yeye ndo anasema kwamba imetoka mkononi mwake. Kwa sababu ile nyimbo kaimba Diamond. Sasa sawa, kama imetoka mkononi mwake ni sio kwa 100%.
Diamond mwenyewe inabidi atambue fadhila za watu. Aache kulalamika kwamba watu hawana shukrani.
Sasa mimi naamini kama kuna watu ambao walimsaidia Diamond, au sio bwana? Kuna watu ambao walimsaidia Diamond. Hakuna hata siku moja Diamond alishawasema vibaya. Kwa nini hawatoi kauli za ajabu ajabu?
Umeona mwaka huu Diamond Platnumz amemtaja Bob Junior ama Papa Misifa?
Sasa ulitaka wataje au? Ulitaka anawataja vizuri tu, lakini sio kwamba kila kona, sio kila.
Kuwataja tu. Umesikia wapi? Umesikia wapi mwaka huu Diamond amemtaja Papa Misifa ama Bob Junior?
Sasa Papa Misifa na Bob Junior, kwani ulishawasikia anawazungumza vibaya? Ulishasikia hata siku moja anawazungumza vibaya? Mimi naamini sijawahi kusikia hata siku moja anawazungumza vibaya. Yoyote aliyoingia kwa kumsaidia, sawa, kwa maana fanya hili, fanya lile, fanya lile, umenyoka vizuri. Hawajawahi kusema vibaya.
Mbona jamaa anayumba, anakuja na helikopta.
Eh? Anayumba nani?
Msanii wenu anayumba huyo.
Diamond anayumba?
Eh?
Anayumba Diamond?
Anayumba kwenye mziki, anayumba kwenye yani sehemu zote mwanangu.
Wewe muziki anaofanya Diamond, na maana nasema kila siku Diamond akifa katika muziki, katika Bongo Flava, basi Bongo Flava na yenyewe imekufa.
Diamond?
Yaani akifa katika akiondoka katika Bongo Flava, Diamond, Bongo Flava imekufa.
Na kulalamika ndio kuisha habari yake.
Yule hawezi kulalamika, yule halalamiki. Tunaolalamika ni sisi kwa watu ambao wanaowasaidia wao wanachimba, wanamzungumza vibaya, sio vizuri. Yaani watu wanaowasaidia wanamzungumza vibaya, sio wanamzungumza vizuri. Sasa hiyo ndio tunalalamika sisi. Sio upande mkubwa, sio yeye analalamika, ni sisi huko pembeni ndio tunalalamika na tunataka kuzungumza kwamba asipokee mtu akuwa anazungumza vibaya kwamba Diamond, mimi Wasafi sijui nimedhulumiwa, Wasafi sijui nimebanwa, Wasafi sijui hivi. Na kasema nani?
Kwa hiyo unatamani kuona Diamond Platnumz anafanya muziki peke yake kama Davido.
Yeah, of course kama wa Nigeria, kama walivyofanya wa Nigeria. Wa Nigeria anytime wanafanya mziki, ukikutana kuna wasanii wengine pembeni wale anawalipa tu kwa muda, sio kwamba wanaoingia Bongo Flava wakataa kwenda Wasafi TV au kwa Diamond, wanataka kusaidiwa kwa mzigo mkubwa.
Wewe Nyange aliingia choo cha kike kuwasaidia vijana.
Yani ni kitu, nisikilize kwanza, ni kitu ambacho roho yake ni nzuri, then hakujua kama midomo itatoka namna hiyo au midomo itakuwa mibaya namna hiyo.
Aliingia choo cha kike.
Sawa, eh? Kwa sababu ukiangalia kwamba wanakuwa hawana kitu, yani wamechafuka, hawana nguo za kuvaa, hawana usafiri, hawana plot number, hawana hela, hawana chochote, na wanapokuja wanakuja kwa kuchuchumaa chini, kuamkia sana, kusalimia sana. Akishapewa 200 tu, akishapewa milioni 1, milioni 2, milioni 3, basi jeuri inaanza. Yaani mithili ya kwamba mtoto amezaliwa na mtoto na mzee fulani, basi amepata senti kidogo kwa kusoma ambako mzee amejikunja kunja, amemsomesha yeye, basi akishakuwa na maisha safi, basi anamwona hata baba yake kwamba hafai. Sasa
Kwa hiyo vijana wameota mbawa.
yani hawako fresh mpaka sasa hivi. Of course yani hawako, kwa sababu masuala haya ya kumuona Diamond ni mtu wa kawaida, na Diamond kwamba amewakandamiza kwamba baadhi ya pesa ziende vibaya, si sahihi, haiko sawa.
Sasa vijana walishamlipa pesa zake.
Sasa kumlipa kama
Mmeshalipwa, kuna haja gani ya kulalamika?
sasa, kwani kilichokuwa, ngoja, kwani kuna kitu gani ambacho kilisababisha kwamba walipe hizo pesa? Mikataba ile mikataba, kwa sababu kwani mikataba hawaijui inasemaje? Mikataba ile mikataba haijaingia Kiingereza, yaani Kiingereza ile imeandikwa Kiswahili. Sawa? Kwa hiyo lazima unaposoma umeuelewa, ndio. Umeuelewa, ndio. Aya, saini hapa, una saini. Sawa, ukisha saini, ukianza kazi zinapoingia fedha, sawa? Kichwa kinakuuma cha nini? Wakati unapoingia pale sio kwamba unaulizwa kwamba una bei gani uchangie hapa. Hakuna kitu chochote ulichokuwa nacho. Sasa tutasema kwamba aendelee kuwa anatafuta wasanii wanaokuja kupiga kelele pale kwamba bana Diamond, mimi nataka kufanya muziki na wewe sijui na nini. Alafu mwisho wa siku akishapata 200 300 na kijigari cha kusafiri, cha kutembelea, anaanza kuleta dharau, anaanza kuleta kiburi na maneno ya ajabu ajabu ya kipumbavu yanakuwa yanamtoka tu. Yaani kama vile hawana akili yani. Sasa
Bwana, mimi najua kabisa kwamba tumezungumza vitu vingi sana na wadau mbalimbali, mashabiki wa Diamond Platnumz wamekuona na wamekusikia kitu ambacho umezungumza hapa kuhusu Diamond Platnumz kutaka watu wamsujudie sujudie, wamnyenyekee nyenyekee. Ningependa uzungumze neno moja kwa Diamond Platnumz, afanye jambo lipi sasa?
Kwa sasa hivi
Kwa sasa hivi yani.
mimi nataka kuzungumza, sawa? Diamond, sawa? Diamond. Mchezo aliokuwa anawachukua baadhi ya wasanii ambao waliokuwa wanapita kumbembeleza na kumlambalamba na kumuenjoy, au sio bwana, na kujifanya kwamba wao wanataka kuimba Bongo Flava na wako serious, sawa bwana, na kumbembeleza. Aachane nao wale, hawafai. Hawafai sasa hivi kweli, kwa sababu angalie tu kwa watu wawili ambao wameondoka na pesa. Walikuja hawana pesa, walikuja hawana mtaji wa aina yoyote, lakini wameondoka na pesa, lakini bado wanakwenda kuzungumza vibaya kwamba wamedhulumiwa. Wewe unaondoka kabla hata mkataba kuisha, mkataba haujaisha, wewe unasema mimi nataka kuondoka. Tena nataka kuondoka kwa sababu ya watu tu ambao wanakwamba bana, sasa ondoka Wasafi, ondoka Wasafi, mimi nitakusaidia. Wanazungumzwa hivyo, wanaambiwa hivyo. Basi wakishaambiwa hivyo mara mbili mara tatu, wanaanza kuleta mbwembwe hapo ofisini. Wanaleta mbwembwe, wanaleta jeuri, kiburi. Hawaangalii kwamba tulikotoka ni wapi na tuko wapi, tumefika wapi, tuna nini na tulikuja tukiwa na nini, tunapaswa kufanyaje. Umeelewa? Yaani iko hivyo yani. Yaani upaswi kuzungumza maneno mabaya kwa sababu ulivyokuja wewe ulikuwaje? Sasa hivi ukoje? Una nini? Ukirudi nyuma unasema nilikuja na nini na nilipokuja nilikuwa vipi yani? Sasa kwa kitendo kama hicho, mimi namuhusia Diamond, namshauri Diamond aachane kabisa na biashara za kuwachukua chukua hawa madogo wanaojifanya wao ni wanyonge, wanabembeleza, alafu huku akishapata pesa wanakuwa jeuri. Yaani arudi Diamond awe kama wa Nigeria walivyo.
Asimame yeye kama yeye.
Of course, awe kama wa Nigeria walivyo.
Hawana msaada kwa vijana underground.
Kitu kingine sasa tunataka kuangalia hawa wapumbavu, hawa ambao wametoka wanakwenda kumzungumza vibaya. Hawa watu wametoka wamekwenda kumzungumza vibaya. Hawa watu watakuangalia hawa. Je, ndani ya mwaka mmoja mpaka miaka miwili, miaka mitatu hawako bongo, hawako Kwa Diamond, sawa. Hawako kwa Diamond, hawachezi PTV, hawachezi Wasafi TV, hawachezi kwenye redio ya Wasafi TV. Hawapo huko, sawa, wako wao kama wao. Tunataka kuona mafanikio yao yakoje Baada ya kuondoka Wasafi, tunataka kuona kwamba watapata mafanikio ya aina gani.
baada ya kuondoka.
Sawa?
Au wapotee kabisa.
Mimi sina nakwambia kwa sababu anaondoka Harmonize alikuwa na wasanii watatu pale. Sasa hivi kabaki na kamoja Kaibla. Wale wengine wawili wamemkimbia. Sasa kuna nini? Kuna hela hapo? Kuna pesa hapo? Hakuna pesa hapo.
Bwana, mimi nashukuru sana mzee wa Kitolondo.
Hamna noma, hamna noma.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.